Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mitano, ambayo kitu cha kwanza tumelenga kabisa kufanya kutengeneza mazingira salama ya wanawake watetezi wa haki za binadamu, ili wanapofanya kazi zao za utetezi wawe kwenye mazingira ambayo wanakuwa na ulinzi, kwa sababu kwa sasa hizi kuna gap. Kama kwenye mikataba ya kimataifa inasema kwamba nchi inatakiwa itoe ulinzi kwa wanawake watetezi wa haki za binadamu, kwa sababu wanawake watetezi wa haki za binadamu wanafanya kazi kubwa sana. Hizi kazi za maendeleo zote, hizi kazi za kupromoti haki za binadamu, wanawake watetezi wa haki za binadamu wamekuwa mstari wa mbele, lakini cha kushangaza hakuna zile mechanism za kuwafanya wafanye kazi kwenye mazingira salama. Na ndio maana sisi tumekuja na mpango mkakati wa kusema kwamba tunahitaji au wanawake watetezi wa haki za binadamu kufanya kazi kwenye mazingira salama. Eneo la pili ambalo tutafanyia kazi ni sisi wenyewe kujiweka imara na katika kufanya kazi kwa sababu wanawake kama wanawake, kama mlivyosikia kwenye speech mbalimbali, tumekuwa wahanga wakubwa. Yaani wanawake watetezi tuko ni wahanga wakubwa wa masuala ya gender based violence, kwa sababu tu jinsi tulivyo na zile mifumo dume, na ninatetea mwenzangu, lakini jamii inakuja na yenyewe inanifanyaje, inaniataki. Kwa mfano tuna kesi zaidi ya 5 ambapo wanawake watetezi wametetea kwenye kesi za ubakaji wa watoto, ubakaji, ulawiti, masuala ya gender based violence, hao wanaokatwa. Mwisho wa siku akirudi nyuma huku, wale members wa zile familia wanakuja kuwatisha, wengine wanawatishia maisha kabisa, wawaue, wawapoteze, kwa sababu tu yule aliyefanya ukatili asiende jela. Asiende jela. Ndio maana tunasema hivi, wanawake watetezi wa haki za binadamu wako kwenye kundi la hatari zaidi wanapofanya kazi zao za utetezi wa haki za binadamu. Sasa ni maombi yetu sasa kwa wadau, serikali kufanya kazi pamoja. Sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja kuimarisha zile nani za ulinzi na usalama, ili hao wanawake watetezi wa haki za binadamu wafanye kazi kwenye mazingira salama. Na tumeona kwamba wanawake watetezi wa haki za binadamu wanavyokuwa wanatishiwa, wengine wanakamatwa, wanafungwa, jamii inakwenda inawatishia maisha, wengi wao wanarudi nyuma. Na ndio maana mtakuta hizi kesi tunazosema za masuala ya ukatili wa kijinsia zinazidi kupanda, kwa sababu wengi wanaogopa kwenda mbele kufanyaje, kutetea ama kwenda kutafuta hizi haki za wale wahanga wa ukatili wa kijinsia. Mpango kazi wetu na vipengele viwili. Cha kwanza nimesema kutengeneza hawa wanawake watetezi wenyewe, kujengea uwezo jinsi gani watafanya kazi kulingana na zile tunasema standards, sasa Kiswahili sijajua, za viwango vya ndani ya nchi na vya kimataifa. Upande wa pili ni kwamba tutafanya kwa eneo la kushawishi kuwepo na mazingira salama ya kufanyia kazi kwa wanawake watetezi wa haki za binadamu.
Tunafarijika kuona kwamba angalau ambao upo kwa ajili ya kulinda na kutetea maslahi ya wanawake watetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunafarijika kwamba leo wanawake wamefika mahala wanazindua sasa mpango mkakati wa namna ya kulinda na kutetea haki za binadamu, hasa haki za wanawake na watoto kama watetezi wa wanawake hapa Tanzania. Kwa hiyo imekuwa ni furaha kwetu na faraja kwamba tupo hapa na tunaendelea kushirikiana sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ambao tuna miaka 10 sasa, tutaendelea kuwa sehemu ya kuwashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba wanafanikiwa, wanafikia malengo yao. Tunafahamu kabisa kwamba wanawake wanakuwa katika mazingira magumu wanapokuwa wanatetea haki za binadamu. Wote kweli, watetezi wote wana riski, lakini wanawake wanakuwa katika mazingira magumu zaidi. Hata nyinyi hapo waandishi, mwandishi wa kiume na wa kike, machangamoto zikiwakuta, mwanamke anakuwa katika mazingira magumu zaidi. Ndio hali kadhalika pia kwa watetezi wa wanawake wamekuwa wakiitwa majina mabaya. Kwa mfano enzi hizo akina Mama Mke, akina Mama Bisimba, wakitaka kutetea haki za wanawake wanaitwa Wavunja ndoa, wa mambo mengine, wengine walikuwa wanaitwa malaya, majina mengi mabaya mabaya, kwa sababu tu ya kazi ya utetezi wao, kwa sababu tu wao ni wanawake, na ndio maana kumekuwa na umuhimu wa kufanya hivyo.
Sasa hivi taswira ya jamii ikoje kwa watetezi wanawake?
Sasa hivi tunashukuru inaendelea kubadilika, changamoto bado ipo sasa kule vijijini, lakini tunashukuru kwamba kazi ya utetezi iliyofanyika kwa miaka 30 na watetezi hasa hasa wanawake imeendelea kubadilisha taswira na watu wanaendelea kuelewa kwamba mtetezi wa haki za binadamu awe mwanamke awe mwanaume anapaswa kulindwa na kuheshimiwa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.